Zumaridi News TV.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua kunipa neema ya kuweza kusema na mimi siku ya jana ya tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2025. Tuliingia kwenye maombi. Nikiwa katika maombi ya kutakasa anga, maombi ya kutakasa anga la maombi, nilipata neema ya kuweza kuona katika ulimwengu wa roho kama jinsi alivyoeleza mtumishi wa Mungu. Niliweza kuona wachawi wengi sana na walikuwa wametanda, yani kuanzia huu wimo, huu kimo, hiki kimo hiki chote hiki, yani wamezunguka. Lakini jinsi walivyokuwa wametanda wale wachawi, macho yao yote na silaha zote walikuwa wameelekezea kwetu, na wakawa wanaongea sana na wanalalamika sana. Lakini katika maumbo yao jinsi walivyokuwa, walikuwa wameshika yani mishale ya moto, lakini ile mishale wakawa wameielekezea wapi? Wameelekezea kwetu. Wengine wameshika mamikuki, wengine wameshika mavisu yale makali, yale marefu, yale mavisu marefu. Lakini sasa wakati wakiwa katika hiyo hali, nikawa na msihi Mfalme Zumaridi, nilimsihi kwa muda mrefu sana, nikipiga nikimwambia Mfalme Zumaridi, sambaratisha wachawi wote, yani teketeza wachawi, wewe ni Mungu, wakutambue huu mtaa kwamba umeingia. Niliendelea kumsihi Mfalme Zumaridi kwa uchungu, nikipambana na wale wachawi. Lakini wakati napambana yakaanza kupiga kelele sasa. Yanasemaje? Haiwezekani mkatusumbua kiasi hiki, haiwezekani mkatuzuia mambo yetu kuyafanya. Tangu mmekanyaga mahali hapa, tunajaribu kila kitu kimegoma. Usafiri wetu sasa hivi hauendi, ratiba zote haziendi. Nyinyi ni kina nani? Watu ukiwaangalia ni wachache sana. Yani yalilalamika mno, lakini wakati analalamika yakawa anasemaje? Lazima tuwaonyeshe, lazima tuonyeshe, lazima tuonyeshe fundisho mahali hapo, lazima tuonyeshe fundisho mahali hapo. Lakini wakati wanaendelea kusema lazima tuonyeshe fundisho mahali hapo, wakawa wanarusha sasa ile mishale, yani imeelekezea kwetu. Na mimi sasa hapo katika ulimwengu wa roho nikaanza kumsifu Mfalme Zumaridi, namwambia Baba, pangua hiyo mishale, yani asiwepo hata mmoja kufikiwa hiyo mishale. Tulipambana na wale wachawi kwa muda mrefu sana, lakini wakati tunaendelea kupambana, basi hapo hapo wakawa sasa wakiwa katika hali ya kulalamika sana, yani walikuwa wanalalamika sana, wamelalamika sana yani. Lakini wakati wanalalamika baadaye sasa alipoweza kutua tu Mfalme Zumaridi, wakati tukiwa katika mapambano makali na wachawi, alipofika tu Mfalme Zumaridi, maana tuliomba kwa muda mrefu sana, kwa mimi nilipiga wachawi kwa muda mrefu sana. Lakini wakati sasa ametua tu Mfalme Zumaridi, alipotua tu mfalme, waliyeyuka ni kama upepo, yani walisamba kila mtu na mwelekeo wake kama upepo. Lakini sasa cha ajabu, alipokuwa akielekea kila mtu na uelekeo wake, Mfalme Zumaridi aliweza kuachilia radi kutoka ndani ya mwili wake katika ulimwengu wa roho hapo, akaachilia radi kwenye kifua hivi, ikapasua kifua pa, ikawa yani ikawakusanya ile radi, ikawa kama vile ni radi ya shot ya sumaku, yani ikawa imekusanya, ikawagonganisha wale tena, ikawagonganisha. Baada ya kuwagonganisha, nikaona tena Mfalme Zumaridi ametoa radi kwenye macho yake hivi, alivyowatazama tu, alitoa radi tena ikawa imewalalua kabisa wale wachawi. Baada ya kuwalalua, Mfalme Zumaridi akaanza kusema, akasema kwamba mimi Mungu, huu wakati sio wa kupambana na wachawi. Huu si wakati wa kupambana na wachawi, na wala sina muda wa kupambana na wachawi, na wala sina muda wa kupoteza kwa wachawi. Nitawaangamiza kwa kiasi kikubwa sana. Nitawaangamiza na nitawaangamiza. Nitawalalua na nitawatafuna, na msije mkarudia, na msije mkarudia, wala kunyoosha kidole, wala kunyoosha silaha zenu juu ya jeshi langu. Mimi Mungu, mimi Mungu niko kazini, mimi Mungu niko kazini, na wala sihitaji uchafu katika hili anga. Nimeliingilia mimi Mungu anga hili, nimeliingilia mimi Mungu anga hili. Hapo hapo sasa wakati anaendelea kusema hivyo Mfalme Zumaridi, nikaona sasa anga lote hili la huu mtaa zimetanda radi. Yaani radi, anga likawa jekundu. Sikuweza kuona mchawi anakatisha kwenda kwenye kuloga, sikuweza kuona mchawi tena anakatisha labda anatoka kwenye kuanga anapita, sikuweza kuona, yani anga likawa jeupe sasa. Yaani likawa jekundu kabisa anga lote. Basi baada ya hapo nilivyoweza kushuhudia hivyo, basi nikaendelea sasa kuomba. Lakini wakati naendelea kuomba, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nadhani mtaa huu hawanitambui vyema mimi Mungu, mtaa huu hawanijui vyema mimi Mungu, na hizi wananisikia. Sasa nataka niwaonyeshe ni jinsi gani mimi Mungu nipo kazini, ninataka niwaonyeshe. Nitaanza na mmoja baada ya mwingine. Mimi Mungu sitishwi na mchawi, wala mimi Mungu sitikiswi na mchawi. Nitawamaliza, nitawamaliza na nitawamaliza. Akasema kwamba enyi, akatugeukia sasa sisi, enyi mlio wapambanaji, enyi mlio wapambanaji, pigeni kwa uchungu. Yani pale mnapoingia kulitakasa anga, vunja wachawi wote. Nataka niwaonyeshe kuwa mna mamlaka ya kuweza kuteketeza wachawi, mna mamlaka ya kuweza kuangamiza wachawi. Nimeiweka ndani yenu hata kuweza Kuwakalisha mahali hapa kuweza kuomba, siwepo wa kuweza kutikisika wala kuogopa. Nataka niwaonyeshe hawa wachawi kwamba mimi Mungu nipo kazini. Basi alipoweza kusema hivyo sasa Mfalme Zumaridi, nikaona sasa yani sisi tumejazwa tena nguvu na Mfalme Zumaridi, nikaona Mfalme Zumaridi anaturushia nini? Anaturushia nguvu. Basi baada ya hapo alipoweza kutupa nguvu, ile hali ikawa imetoweka, ila nikaendelea kuliona anga likiwa limetanda ladi tupu, yani limekuwa jekundu. Basi nikaingia kwenye upande sasa ukaendelea kuitakasa dunia. Nimeitakasa dunia kwa muda mrefu sana. Lakini baada ya hapo nilijikuta nipo katika eneo la Freemason, kuzimu, kule kabisa kwenye chimbuko kabisa, ni kwenye kiini cha Freemason na Illuminati na Vibe. Nikajikuta nipo kwenye hiyo mitandao, nipo kule kwenye kiini chao kabisa. Nimechukuliwa na Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho. Baada ya kufika kule, niliambiwa na Mfalme Zumaridi, ninakuamuru uweze kugeuka katika hilo umbo, utoke na kuingia katika umbo la njiwa haraka iwezekanavyo. Ila tu anasema haraka iwezekanavyo, nikajikuta mimi nimetoka katika umbo nililokuwa nalo, nikajikuta nipo kwenye umbo la njiwa. Nilipepea mpaka katikati ya lile eneo la kile kiini cha vile vyama. Basi baada ya kupepea mpaka pale nikatua, lakini hivyo tu nilitua kwenye eneo kama dirisha, ilikuwepo yani kwenye hilo linyumba, kwenye hilo pango kulikuwepo yani lile jumba lile kulikuwepo na madirisha mawili. Nikajikuta nimetua dirisha la mkono wa kushoto. Ndivyo tu hivyo nikatulia sasa. Nikaa yani naunguruma kabisa kama njiwa vile vile anapokuwa anaunguruma njiwa. Na mimi najisikia sana naunguruma kama vile vile njiwa anapokuwa anaunguruma. Lakini hawakuweza kushtuka wala kujua chochote kile. Basi wakaendelea, walikuwa nilikuta yani kwenye ile jengo ilikuwa ni kubwa. Nilikutana na watu hawa tu watatu wanaume, mmoja mzee kabisa, ni mzee ana mandevu hivi. Mandevu ameyawekea ina, si ni bleach si ni ina, ameyawekea hivyo na amefunga yale malemba yao, yale amefunga na amevaa yale manguo yao meusi na mekundu. Basi wamekaa, lakini walivyokuwa wamekaa hawakuwa wamekaa kwenye viti, walikuwa wamekaa chini. Basi wakati wamekaa chini, Mfalme Zumaridi akawa sasa ananiambia kwa sauti nikiwa katika hilo umbo la njiwa. Na mimi sasa nikisemezana na Mfalme Zumaridi mimi naunguruma kama njiwa hivyo hivyo, lakini nilipokuwa naunguruma kama njiwa, Mfalme Zumaridi ananielewa. Yani akiniambia hiki fanya hivi fanya hivi, sikiliza kwa makini, na mimi naunguruma kwamba kama vile namkubalia Mfalme Zumaridi, amina baba. Lakini nikimkubalia amina baba naunguruma kama njiwa hivyo hivyo, na yeye baba ananiambia amina. Basi hapo hapo sasa nikawa nimewasikiliza kweli, lakini walikuwa wamebebelea nini vitabu. Hasa pale walipokuwa wamebebea vitabu wakaanza kusema, huu wakati si wakati tena wa kushindana na nguvu inayoendelea mpaka sasa, maana imefika hatua hakuna kinachofanyika kwetu. Imefika hatua tumekutwa mpaka kwenye hazina zetu zimeharibiwa. Mpaka sasa kuna hazina zimeharibiwa kiasi kikubwa sana, na ninayesema hapa ni kiongozi wa vyama vyote vya kifirimaso, ni vyama vyote vya mitandao ya kishetani. Ninayesema hapa leo, nataka niwaambie kwamba ni wakati wa kusaini mikataba yote, kufuta wote waliomo ndani ya mikataba yetu. Huenda yani wale sasa ambao wamesha sainiwa, yani wale ambao walikuwa wamesha sainiwa kwenye vile mikataba, sasa yule akaamuru kwamba wale watu wote waliokuwa wamejiunga Freemason wafutwe haraka, yani wafutwe haraka, yani ifute kabisa, isisomeke Freemason kwamba ina wanachama wala waasisi, wala Illuminati isisomeke tena ina wanachama wala waasisi wala nini. Halafu wakawa wanaambizana kwamba baada ya kufuta kila kitu kiteketezwe mahali hapa. Tupoteze kila kitu, kwa sababu sasa uwezekano wa kushindana na hiki kitu kilichopo mpaka sasa imeshindikana. Yule mkuu sasa akawa anawaambia, yule ambaye alikuwa amejifunga ile kilemba, anawaambia, anasema kwamba mpaka kufikia mimi nimesimama hapa nikiwa na makablasha yote, mafaili yote ya watu waliojisajili Freemason, Illuminati na yote. Kumbe yani mtu anapoenda kujiunga Freemason, anapoenda kujiunga si Vaida, wenye makampuni hawa, yani wote wenye makampuni mikataba yao nimeiona, wenye maviwanda ya manguo, wenye maviwanda ya mavyakula, wenye maviwanda, yani maviwanda mpaka kiwanda cha sukari nimeona kule Freemason kipo kule, yani kimeungwa kule. Basi nikaona yani maviwanda yote, kumbe zile sukari tunazoziona kule zinatoka kwenye chimbuko kule. Yani jinsi nilivyokuwa naona sasa, yani anatoa mafaili, anasema kwamba ni muda wa kufuta vyote vyote, yani isijulikane tuliunga kampuni lolote, isijulikane kiwanda chochote kilikuwa mikononi mwetu. Hiki kitu hatukiwezi, hiki kitu hatukiwezi. Lakini alivyosema yule mkuu sasa aliyekuwa amefunga likilemba hivi, akawa ameinama hivi, alipoinama hivi ulitoka moshi hivi ukamfunika kama vile blanketi. Ulipomfunika ule moshi, wale sasa wakawa kama wanamzungushia chetezo hivi, wanampitishia hivi, wanampitishia hivi. Baada ya hapo tena akawa na macho mekundu sana, akawaambia, nadhani mmenielewa.
Ukiona ishara hii imetokea, ujue kimekataliwa kila kitu. Yaani kumbe ile ishara sasa ya moshi ilivyotokea kwamba yani ile ishara ni kwamba kila kitu kimeharibika, hakikubaliki tena, yani hakikubaliki tena vyovyote vile watakavyofanya ikukubaliki, wala kafara yoyote itakayotoka haifiki kwao, imeshakataliwa, yani haifiki kwao kulingana ile nguvu, yani nguvu ambayo sasa imeshindikana kwao sasa kwamba haiwezekani kila kitu. Basi baada ya hapo akarudia tena, alirudia kama mara tatu, akarudia tena, ukaibuka moshi ule ule ukamgubika tena, wakaanza tena kumzungushia zile chetezo. Sasa sikujua zile chetezo zilikuwa na maana gani tena. Anazinduka tena, anawaambia hii ni awamu ya pili nimerudi, lakini hakuna kinachopokelewa. Nikirudi ya tatu ni kwamba mikataba yote ifutwe mara moja na kila kitu kikanseliwe, na wote waliokuwa katika mtandao wetu wakitegemea nguvu, wakitegemea mafanikio, imekataliwa kuanzia sasa. Kweli alivyorudi tena ile ya tatu, akaibuka tena ule moshi sasa ndio ukamjalia kabisa, paka wale sasa wakapatwa kama vile hali ya yani wakana koa kabisa, ndio nakoa. Hapa Mfalme Zumaridi ananiambia tazama mwanzo mpaka mwisho, mpaka wanapoenda kukabidhi yale makablasha, mpaka wanapoenda kuteketeza yale makablasha. Yani sikuona wanakabidhi popote, waliteketeza. Na mimi nikaunguruma tena kama njiwa hivyo hivyo, hivyo hivyo. Basi baada ya hapo sasa nikaona sasa tena lile limoshi hivyo wavaa hivyo. Mfalme Zumaridi akaniambia tazama, usichengeshe macho yako, tazama hivyo hivyo. Na mimi nikaa hivyo hivyo kama njiwa natazama. Baada ya hapo alivyorudi ile alivyotoka sasa, wakaanza kumhangaikia kwa yani wamepoteza, wanakuwa sana kuna hali kawakuta ni kama vile ya kuelemewa na wale waliokuwa wanamsaidia kumtolea ule moshi kwa yale machetezo. Basi baada ya hapo alipokuja sasa kutoka tena katika ile ya tatu sasa akawaambia hii ni hali hatari, hii ni hatarishi, hii ni hatarishi. Unaona jinsi ambavyo nimesalimika kwa awamu ya tatu. Sasa haiwezekani tena, haiwezekani tena. Akawa amechukua zile kablasha, akaanza kugonga mihuri ya kukabidhi kila kitu. Akaanza kugonga mihuri ya makampuni, nikaweza kuona anagonga mihuri ya mashule, anagonga mihuri, lakini lile limuhuri ni kama limkono hivi, lipo kama limkono limechorwa kama joka hivi. Kuna mihuri fulani hivi, kuna kwenye madawa yale magari ya madawa yanayosambazaga madawa ya kunywa yale madawa ya mavidonge, kuna kuaga na linembo hivi la kama joka hivi limesimama kwenye fimbo hivi, ndio muhuri aliyokuwa anagonga kwenye kila karatasi ya makampuni, ya mashirika ya misaada, ya mashirika ya mashule, yani yote akawa anagonga. Baada ya kumaliza kugonga akasema kwamba mkataba wetu wa vyama hivi umeishia hapa, kuanzia leo hautosikika tena. Yaani anayeongea ni yule muasisi, yani yule kiongozi mkuu anayekusanya makablasha ya vyama vyote vya shetani. Akawa anawaambia hivyo, mimi nikiwa natazama, nikiwa katika hilo umbo alilonivika Mfalme Zumaridi la Njiwa. Baada ya hapo alipomaliza kugonga hivyo, akawa wale wakawa wameitikia kwa ishara zao za hii hivyo, wanainuka. Baada ya hapo sasa wakaonyesha ishara ile ya V hivi, lakini ile ishara ya V iliambatana na ishara ya ile kuna ishara hivi kama ya upinde hivi, lakini ndani ya ule upinde kuna mwezi na nyota. Ikatokea hiyo ishara, wakaitengeneza hiyo ishara, wakatengeneza hiyo ishara, wakakaa kwa ishara hiyo. Baada ya hapo akasema kila kitu kimefutwa kuanzia sasa. Baada ya hapo sikujua ule moto ulitokea wapi, vile vitu vyote viliteketezwa, yani viliteketezwa mikataba yote, iwe ya kina Diamond, iwe ya kina nani, iwe ya makampuni makubwa, ya maviwanda ya manguo, yani vyote vitu vile unavyoviona duniani vilikuwa kule kwenye yale yani vilikuwa kule katika mikataba ile. Lakini kuanzia leo mikataba wamefanyaje? Kuanzia jana hiyo kwenye maombi ya alfajiri leo wamekabidhi kila kitu, yani hawana tena katika ulimwengu wa roho. Na jinsi walivyokuwa nakabidhi, mimi nilikuwa naona ni kama vile kibinadamu hivyo wanafunga kila kitu. Basi baada ya kumaliza hivyo akasema kwamba hata wale ambao walikuwa tayari na vitu vyetu, mikataba ilikuwa haijamalizika, yani ile mikataba kwamba haijamalizika, labda kama hivi alifunga mikataba ya labda miaka 30 akiwa kwenye utajiri au miaka 10 akiwa kwenye huo utajiri wa Freemason, analiwind tu, analrenew mikataba, renew mikataba, yani haitowezekana tena kurenew nini mkataba. Atakapomalizia ile nguvu aliyopewa haitokuwepo tena nguvu nyingine. Na katika kumalizia kwake hamalizii kwa amani, kwa sababu waliokuwa wakikagua ukaguzi imeshindikana. Kwa hiyo hatomalizia kwa amani, atajikuta kwamba anamalizia kwenye mateso makubwa, baraka nani.
Utajiri haupo tena. Nikaanza kuona sasa cha ajabu, baada ya mikataba ile kuteketeza kule, nikaanza kuona maviwanda haya, makampuni, mashirika ya misaada, ama nini, yote yakawa yani yanateketea, yani yanateketea, mali zote zinateketea, yani palifutika ghafla, yani nikaanza kuona panafutika ghafla, nikasema kumbe kweli Freemason, Illuminati na mitandao yote ya kishetani kumbe yalikuwa yameatamia kiasi hiki, vitu vyote hivi kweli. Lakini wakati naendelea kushangaa hivyo, nikaambiwa hivyo si hivyo tu, tazama. Nikaanza kuona mpaka makanisa, mpaka masherehe haya ya Krismasi, mapasaka, si manini yameteketezwa, yani hivi hayamo tena. Kumbe mpaka hizi sherehe zilikuwa katika usajili wa mitandao ya kishetani. Wanaposherehekea kule tayari ile mitandao inapokea kafara. Kwa hiyo sasa nikaona na yenyewe imefutwa. Hapo hapo Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba umeniona mimi Mungu jinsi nilivyokuja kwa namna nyingine. Huyu si yeye aliyeweza kusema, ni mimi Mungu nimeweza kuingia ndani yake na kuweza kunyakua mikataba yote. Nimeondoa mikataba yote ya shetani na kuchoma na kuteketeza, maana tayari sanduku la hazina ninalo mimi Mungu, hazina zote hizi za shetani nimekuja tu kukamilisha kuchoma mikataba yao yote na kumaliza. Mimi ndiye nimefanya hivi, mimi ndio nimefanya hivi. Sasa aliposema hivyo Mfalme Zumaridi nikashangaa. Lakini tayari wameshafanya maangamizi pale, tayari yameshatokea kila kitu, wameshaharibu kila kitu, na wanasema hawataki tena kusikia chochote na wala kurenew mkataba, haitokuwepo, haitokuwepo. Iwe ni nani, yani iwe ni nani, iwe ni waimbaji wa muziki hawa alivyo, yani mpaka nilirudisha kumbukumbu baada ya kushuhudia yale, nikarudisha kumbukumbu. Mfalme alikuwa anasema baba Iseni kwamba hawa waimbaji hawa wanaenda kufutika, waimbaji wa nyimbo za Injili hawa watu gani wanaenda kufutika, yani hamto, yani watakaoimba ni watu wa, mtakaofanya makubwa ni nyinyi, wanaenda kufutika. Sasa nikarudisha kabisa kumbukumbu, nikasema haya ndio yanaenda kutokea, si ndio haya sasa. Basi wakati naendelea kuona hivyo, wale watu wakanyong'onyea kabisa, naona ndio walikuwa viongozi wakubwa wa mitandao yote hiyo, wakawa wamenyong'onyea kabisa. Lakini baada ya kunyong'onyea nikaona sasa yule amenyongwa. Mfalme Zumaridi yani alitokea tu pale akamnyonga akiwa katika umbo la limpambo likubwa sana, yule ambaye ndio alikuwa amefunga lile kilemba. Sasa akakamatwa tu hivi na Mfalme Zumaridi akanyongwa, yani akafa kabisa. Mfalme akaniambia hivyo ndivyo ilivyo mpaka kibinadamu, huyu kinachoenda kumkuta ndicho hiki, hiki ndicho kinaenda kumkuta na mtasikia, kwa sababu tayari hana uwezo tena wa chochote na amekabidhi, na hiyo yote ni aibu ambayo ameweza kuikwepa aibu. Ataibukia wapi? Nikaanza kuona sasa yani kwamba Mfalme Zumaridi alipokuwa anasema ataibukia wapi, akasema kwamba huyu lazima aibukie kwangu mimi Mungu, lazima aibukie kwangu Mungu, ili aje aitoe historia ya kufunga hii mitandao. Aliifungaje? Maana ni mitandao ambayo walisema kwamba imemiliki dunia na ulimwengu wote, hayupo mwenye kuja kuipindua. Sasa nataka huyu aje, yupo mwanzilishi kwangu mimi Mungu aliyeanzisha hii nani, hii mitandao, yupo kwangu mimi Mungu mwanzilishi. Sasa na aliyekuja kuifunga na yeye nampeleka kwangu mimi Mungu. Aliposema hivyo Mfalme Zumaridi, sasa nikajibu, nikawa naunguruma hivyo kama njiwa hivyo hivyo, naitikia sasa, naambia amina baba, amina baba. Basi hapo kweli nikamwona ameuawa sasa, amekufa tu yani hivyo, wakawa wametangaza kabisa. Sasa walivyosikia sasa wanachama sasa kwamba kiongozi ambaye ndio alikuwa anasimamia mitandao kwamba amekufa, wale wote walinyoosha mikono hivi, hatuna usalama tena wa utajiri, hakuna utajiri tena, tutaishia wapi? Wakawa hivyo yani wanatapatapa. Akaniambia unaona ni jinsi gani mimi Mungu nilivyopindua viti vya shetani. Unaona sasa jinsi gani ambavyo hawa sasa hawana tena pa kukimbilia, na tayari nimemuondoa, na yupo kwangu mimi Mungu. Anakwenda tena kutokezea kwangu na kuitoa historia. Aliifungaje hii mitandao, alihitimishaje, atakwenda kueleza mwenyewe. Lakini pia aliyeanzilisha yupo, mwanzilishi yupo kwangu mimi Mungu, na yeye atakwenda kueleza alianzishaje mpaka dunia akaiteka kiasi hiki. Basi baada ya hapo sasa mimi nikabaki na taharuki na kushangaa, hakika Mungu uko mbali. Lakini wakati nashangaa hivyo, Mfalme Zumaridi akaniambia hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Baada ya hapo nikaona Mfalme Zumaridi tena ameachilia radi kwenye macho, hivyo piga ile radi, lile jengo likalipuka. Lilivyolipuka nikajikuta nimetoka katika hilo eneo nikiwa katika hilo hilo umbo la njiwa. Lakini nikiwa katika ile hilo umbo la njiwa nikajikuta sasa nipo kwenye bega la Mfalme Zumaridi katika ulimwengu wa roho, ninatembea na Mfalme Zumaridi nikiwa katika bega lake. Hapo hapo Mfalme Zumaridi akaanza kuniambia kwamba mimi Mungu nimeyafanya haya kwa sababu nipo katika hatua ya kukamilisha kuitakasa dunia, ninakwenda kumalizia kuitakasa dunia. Kinachofuata sasa ni utukufu wangu, ni utukufu wangu. Nisingeweza mimi Mungu kuachilia utukufu wangu wakati hawa bado walikuwa bado wameshikilia mikataba yao. Ndio maana mimi Mungu nimeingia na kuweza kuiangamiza mikataba hii. Basi alivyoweza kusema hivyo akaniambia huu wakati ni wangu mimi Mungu, utazame jinsi unavyoenenda, utazame jinsi unavyoenenda, ni matendo ya ajabu na yanashangaza. Tazama uone kitakachokwenda Kuenziwa ni hii tarehe. Ikaletwa tarehe 26 huo mwezi wa pili. Akasema kwamba tarehe hii ndio tarehe itakayokwenda kuabudiwa na dunia nzima. Tarehe hii ndio tarehe ambayo itakwenda kutetemekiwa na dunia nzima. Ni tarehe ya mateso yangu mimi Mungu. Waliabudu tarehe ya Pasaka kwamba Kristo alisulubiwa, Kristo alisulubiwa, Kristo aliteswa. Lakini tazama inayokuja kuabudiwa sasa kwamba kusherekewa kwamba mwana wa Mungu alisulubiwa tarehe 26 mwezi wa pili, aliteswa, aliteswa, alipitishwa, alipigwa, alifanywa yani ziaka zote. Hapo hapo aliposema hivyo mfalme akaniambia tazama uone, akanivutia ziaka zote za magereza, yani sauti kabisa, lakini nikaona yani kama TV hivi. Akaniambia haya yote ninayo mimi Mungu, haya yote ninayo mimi Mungu. Paka meja wa kwanza kumtukana mfalme Zumaridi, anamwambia anamziaki, anamtukana ile wakati tu wanapokelewa kuingia hivi, jinsi walivyokuwa wamewasubiri, naona hivyo walivyokuwa wamewasubiri kwa hamu, yani kuwatesa, kuwakagua, yani kuwafanya kuwa wanyama kabisa, yani wanaangalia kwa makini kabisa jinsi walivyokuwa wanamtazama sasa mfalme. Nikaambiwa tazama, haya yote mimi Mungu ninayo, usizani jeshi langu mimi Mungu la mjengoni nilitunza kwa aina gani. Hivi vyote vipo, hivi vyote vipo, na yule aliyeanza kutoa matusi na ziaka isikie sauti yake, na ndivyo atakavyokwenda kujisikia katika uso wa dunia. Hii si katika ulimwengu wa roho, maana ilichukuliwa na watumishi wangu, ilichukuliwa na watumishi wangu, na tayari matendo haya yataanza kuruka, yani pale tu ambapo nitakapowatoa mimi Mungu ataanza kurusha ziaka zote za mwanangu jinsi alivyoyapitia. Basi sasa alipoweza kusema hivyo akaniambia tarehe hii tayari imekwisha kupitishwa, tayari imekwisha kupitishwa, na ndio tarehe itakayoabudiwa na dunia nzima. Kwa hiyo nikaona sasa Mungu Mfalme Zumaridi nikiwa kwenye bega lake hivyo anaendelea kuniambia, nikaiona ile tarehe jinsi ambavyo inasherekewa katika uso wa dunia, nikavutua dunia jinsi inavyosherekewa, yani kama vile Krismasi ilivyokuwa inasherekewa kipindi cha kwanza kabisa kabla haijaanza kupigwa na Mfalme Zumaridi, kuvunjwa Krismasi, kuharibiwa. Sio kama sasa hivi. Sasa hivi imebaki jina tu Krismasi, lakini haina nguvu yoyote. Sasa nikavutiwa kabisa kile kipindi cha kwanza kabisa ambapo ilikuwa na utisho wa kishetani kabisa ile Krismasi, ndio nikaanza kuona, nikaambiwa sasa iangalie sasa inayokwenda kusherekewa. Nikaiona hiyo tarehe jinsi ilivyokuwa inasherekewa na watu kwa hofu kubwa, makanisa, yani hivi watu wanaiabudu, yani wanaipokea kwa kiasi kikubwa. Basi baada ya hapo ile tena ikawa imetolewa. Mfalme Zumaridi akaniambia na tarehe nyingine ambayo ipo mpaka sasa katika ufalme na imeandikwa katika kitabu changu mimi Mungu cha matendo, ni tarehe ya kuzaliwa kwa mwanangu, na hiyo tarehe ndio atakayosherekewa kuzaliwa kwa mwana wa Mungu ambaye ni mkombozi wa dunia, na hayupo atakayepinga, maana ndio tarehe ambazo zitasherekewa katika uso wa dunia. Nimefuta sherehe zote za shetani, nimefuta masherehe yote, maana yalitumika katika mkono wa shetani, katika mkono wa kushoto, mkono wa makafara, mkono wa maagano na makafara, wa mauaji makubwa. Katika hizi sherehe uasi mkubwa ulikuwa ukiendelea, lakini katika hizi sherehe za mwanangu kitakachoendelea ni utukufu na amani. Yani katika wale wote watakao kuwa wakisherehekea na kuchinja, sadaka zao zote zitakuwa zinapokelewa na Mungu na kufanya kuwa endelevu ya ukombozi wa vitu vyote vya Mungu vilivyokuwemo ndani yao na kuendelea kutenda kazi. Yani wote dunia nzima nikaona sasa wanasherehekea kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi. Hiyo tarehe ni kubwa sana. Yani tarehe ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi ni kubwa sana, na ni dunia nzima itasherekewa, sio tu yani kama jinsi walivyokuwa wanamsherehekea Kristo kwamba dunia nzima, na wakati hakuwa Mungu wa dunia, alikuwa ni wa taifa tu, lakini akawa anasherekewa na dunia nzima. Akasema sasa anayekuja ndio atasherekewa na dunia nzima, ambaye tayari nimeipitisha tarehe hii na dunia tayari nimeipeleka tarehe hii katika uso wa dunia. Nikaona sasa anaimbiwa Mfalme Zumaridi nyimbo za kuzaliwa nzuri, yani bendi zilikuwa zinapita, bendi kubwa kubwa zinamwimbia mfalme, yani nyimbo za kuzaliwa, yani amezaliwa mkombozi, lakini yani hakuna aliyekuwa anapinga, yani zinaimba mataifa na mataifa. Naona nyimbo anayeimba ni Mfalme Zumaridi tu. Tarehe hiyo inaenda kuabudiwa na dunia nzima, inaenda kusherekewa na dunia nzima. Na Mungu akaniambia kwamba tayari nimekwisha kuipitisha hizi tarehe, zitaheshimika milele na hata milele katika ufalme duniani na mbinguni, zinakwenda kuabudiwa. Basi baada ya hapo sasa nikaendelea kuona sasa tarehe ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi jinsi ilivyokuwa ikisherekewa, na tarehe ya mateso ya Mfalme Zumaridi ya kufa na kufufuka kwa Mfalme Zumaridi, jinsi walivyompiga msalabani, walivyomsulubu na kumweka kaburini kule kwenye hilo lilikuwa ni kaburi lile, gereza lile lilikuwa ni kaburi, na jinsi alivyofufuka kwa utukufu mkubwa, yani kwa utukufu mkubwa akajikuta ametokezea tayari pasipo wao kujua, tayari mwana wa Mungu ameshatoka, tayari yuko huru kutoka gerezani. Nikaona hizo tarehe zote ziko Ufalme na ziko kipaumbele sana mpaka kufufuka kwake Mfalme Zumaridi kutoka katika kaburi, yani kutoka katika gereza sasa na kuwa huru, mpaka sasa yuko huru, hajawahi kurudi tena nani kaburini, hajawahi tena kurudi kaburini, hajawahi tena kurudi kule kwenye hilo gereza sasa eti kaburini, hajawahi tena kurudi gerezani, hajawahi na hatawahi tena, kwa sababu kilichokuwa kinatafuta kikaabudiwe duniani tayari kimetimilizwa, tayari Mungu amekitimiliza na kitakwenda kufanyaje, kinakwenda kuabudiwa sasa, hatarudi tena, yani tabaki ni kuenziwa tu kwamba alienda katika mateso haya na hayo, watabaki kuenzi tu, lakini sio kurudi tena wapi? Sio kurudi tena kaburini. Basi baada hapo aliponiambia hivyo Mungu Baba, nikasema amina. Nikaendelea sasa, tunaendelea tunatembea sasa na Mfalme Zumaridi hapo nikiwa kwenye bega lake katika ulimwengu wa roho, lakini akiwa katika umbo la mtambo mkubwa sana. Basi baada ya hapo sasa akaniambia, umenielewa? Hii siku ndivyo ilivyo, hii siku ndivyo ilivyo. Matendo yangu mimi Mungu yatakapotokeza tu, ndipo nitakapoanza kurusha vitu hivi. Yani sasa anasema yani vitaanza kusambaa sasa, yani vitaanza kusambaa, vitaanza kusambaa kuanzia kwenye kuzaliwa kwa Mfalme Zumaridi ilivyokuwa inajua mpaka kwenye kufufuka nani mateso yake alivyopigwa na kila kitu. Kumbe wale watumishi walikuwa wanachukua kila kitu mpaka maneno. Kumbe wao wanajiona wako wenyewe tu, wanatukana wanavyotaka, wanaongea wanavyosema, wanaziaki wanavyojua, lakini kumbe maneno yao yote yalikuwa yanaingia mpaka na sauti zao watazisikia. Maana mimi nimesikia mpaka sauti, mpaka kila kitu, nimevutiwa kabisa hivi nasikia. Akaniambia ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, mimi Mungu sijapoteza.
Gerezani.
Gerezani. Akasema sijapoteza chochote kile, yani sijapoteza pointi hata moja. Kila kitu ninacho mimi Mungu kupitia watumishi wangu, na ndivyo ambavyo watakwenda kujisikia na kujidharau na kujiona hawafai kwa jinsi walivyomtesa. Lakini lilikuwa ni kusudi langu mimi Mungu ili kwenda kuifuta tarehe ya yule mwigizaji waliyekuwa wakifanyaje, waliokuwa wakimwabudu, waliokuwa wakimwenzi. Ilikuwa ni kusudi langu mimi Mungu kuachilia moto huu, kuwasha moto huu ili nikaitengeneze historia ya kuzimisha moto wa shetani, ya kuzimisha nguvu ya shetani. Inakwenda kuzima na kufutika tarehe hiyo, na muda wa kuzima na kufutika ndio huu hapa sasa umekwisha kufika. Basi baada ya kusema hivyo sasa nilichoweza kukiona, zilipiga ni radi, zilipiga radi, lakini zile radi ilikuwa ni kama mvua, yani zilimiminika dunia nzima, naona radi. Yani nikaona sasa, yani wakati naendelea kuitakasa dunia, naendelea kuomba dunia, naendelea kuiombea dunia, naona radi zinamiminika tu kama mvua, yani kama mvua, dunia yote ikatandwa na radi. Lakini baada ya kuendelea kushuhudia hivyo, nikasikia sauti tena ya Mfalme Zumaridi ikiniambia kwamba hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo, ninaitakasa dunia yangu mimi Mungu, ninaitakasa dunia yangu mimi Mungu, tena kwa namna ya ajabu ambayo sijawahi kuitakasa dunia, kwa namna ya ajabu ambayo sijawahi kuitakasa dunia. Ninakwenda ninatembea kila katika vyanzo vya shetani, lakini pote pako huru sasa, pako huru sasa. Nilipokuwa nimepabakisha mimi Mungu, nimekwisha kumaliza, nimekwisha kuhitimisha. Basi akati anaendelea kusema hivyo sasa, nikajibu amina Baba, nikiwa katika ile ile umbo la njiwa, bado sijabadilika. Basi baada ya hapo nikawa nimetolewa katika hilo eneo. Basi nikaingia sasa katika eneo la kuendelea sasa kuombea nini? Kuombea uzao wa kwanza. Lakini wakati naendelea kuombea uzao wa kwanza, nilimsihi sana Mfalme Zumaridi aweze kutufanya kuwa wa ajabu, maana tayari dunia amekwisha kuifanya kuwa ya ajabu. Dunia ameifanya kuwa ya ajabu. Lakini wakati naendelea kumuomba Mfalme Zumaridi kwamba atujaze kabisa akatufanye kuwa wa ajabu katika uso wa dunia, akaniambia kwamba, nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba hivyo ndivyo ilivyo, na wakati wa nyinyi kwenda kuwa wa ajabu ndio huu sasa, ndio huu sasa, haupo wakati mwingine tena, ndio huu sasa, uliosalia ndio huu sasa, wakati wa kwenda kuwa wa ajabu. Kinachofuata ni kuyaonyesha maajabu yangu mimi Mungu. Kinachofuata ni kwenda kuyaonyesha maajabu yangu mimi Mungu nikiwa ndani yenu. Angalia majira yangu mimi Mungu jinsi yanavyoenenda kwa sasa. Angalia majira yangu mimi Mungu yanavyoenenda kwa sasa. Hayajawahi kuenenda kiasi hiki majira haya. Maana mimi Mungu nina haraka, mimi Mungu nina haraka. Na ndiyo maana majira yangu ninayakimbiza mpaka nifike kwenye kusudi langu mimi Mungu. Ninayakimbiza kwa kasi ya ajabu sana. Majira haya hayajawahi kuenenda hivi tangu na tangu, majira hayakuwahi kubadilika. Lakini tazama majira nilivyoyabadilisha mimi Mungu, maana mimi Mungu nina haraka. Ndivyo maana mimi Mungu nina uweza wa kila kitu kilichoko duniani, iwe ni majira haya, nina uwezo wa kuyageuza kwa sekunde mimi Mungu. Ndivyo nilivyoweza kuyageuza majira haya. Tazama ninavyoyakimbiza kwa spidi kubwa, tazama ninavyoyakimbiza kwa spidi kubwa. Na kupitia hiki, ishara hii, kila mwanadamu imeweza kumshangaza na kumstaajabisha kwamba ni kwa nini nyakati hizi zimekuwa za tofauti. Kila mwanadamu aliyeko katika uso wa dunia hii mpya yangu mimi Mungu anashangaa na kustaajabu, kwa nini nyakati hizi zimekuwa za tofauti, mbona majira yako kwa kasi kiasi hiki? Ndivyo ilivyo, na bado sijayakimbiza mimi Mungu. Umefika sasa wakati wa hatua yangu. Tazama, nikaona ameshapiga hatua, amekanyaga kabisa pale kwenye nani, yani kwenye Nani kwenye utambulisho wake Mungu duniani sasa, yani ameshakanyaga katika eneo la utambulisho wake sasa kwenda kutambulika duniani, ameshakanyaga tayari, yani hatua ameshainyanyua, amekanyaga tayari. Akaniambia na kupitia kukanyaga hapa mtakwenda kushuhudia badiliko kubwa litakalotokea katika uso wa dunia. Tayari nimekanyaga kwenye eneo la, yani akasema tayari nimekanyaga kwenye eneo sasa la, si alitumia lugha gani? Akasema tayari nimekanyaga kwenye eneo la utambulisho wangu mimi Mungu. Sasa dunia sasa inakwenda kunitambulisha, mnakwenda kushuhudia badiliko kubwa linalokwenda kutokea kwa macho ya damu na nyama. Ndipo pale nitakapokwenda kufunua maajabu yangu mimi Mungu. Lakini kabla yeye alisema kabla ya kufunua maajabu yake tunakwenda kushuhudia kitu na sio mbali, ni hapa. Yani akasema tayari kimefika, mnakwenda kukishuhudia, na mkikishuhudia mimi Mungu, akasema kwamba kwa nyinyi ambao mpo kwangu mimi Mungu, mkikishuhudia mtambue tayari Mungu amekwisha sasa kufika. Jogoo sasa liko tayari, limekwisha kufanyaje? Limekwisha kuwika jogoo langu mimi Mungu, tayari linawika, na sasa limewika ya mwisho, sasa limewika ya mwisho, limewika ya mwisho. Tazama hatua yangu ninakwenda kuishusha sasa. Nitakapoishusha kuna kitu kitakachotokea, badiliko kubwa. Akarudia mpaka mara 7 neno badiliko kubwa linakwenda kutokea, na tutalishuhudia kwa macho ya damu na nyama. Na tutakapolishuhudia tusiogope sisi ambao tayari tumekwisha kufanyaje, kupewa taarifa, tusiogope, tayari tujue tayari wakati wa Mungu ndio huu sasa. Baada tu ya hicho, amesema baada tu ya hiyo mtakayokwenda kuishuhudia inayokuja, tayari mkae mkijua kwamba wakati umefika, muda sasa, yani hautokuwa na muda, hautokuwa na saa, hautokuwa na nini, tayari yani hauwezi tena. Akatumia lugha akasema kwamba sitokuwa na wakati tena baada ya kushuhudia kile kitu. Amesema tutaka na hakiko mbali, amesema hakiko mbali, maana tayari amekanyaga kwenye utambulisho wake kuitambulisha dunia, tayari ameshakanyaga tayari. Lakini sasa wakati anaona, anasema mimi naona ameshakanyaga, yani sioni tena hatua nyingine, yani sioni hatua nyingine, nikawa sioni hatua nyingine. Akasema tayari nimeshakanyaga kwenye utambulisho wangu mimi Mungu, na ndivyo ninavyokwenda sasa. Yani kitakapotokea tu kile, msiwe na mawazo ya kuwaza tena kwamba Mungu ni lini, tayari ujue niko tayari, yani niko tayari kufumba na kufumbua, yani tu ile hivyo. Hapo sitokuwa na wakati tena wala masaa kwamba muda fulani hautokuwepo, yani ni kufumba na kufumbua, unakutana na maajabu yangu. Ila nataka, yani akasema ila kwanza hiki ambacho nakwenda kukifanya na muda sio mrefu na tayari ninakwenda kukifanya. Sasa aliposema hivyo sasa nikawa najiuliza ni nini kitatokea. Wakati naendelea kuwaza hivyo akasema kwamba mimi Mungu sikaliliki, mimi Mungu sikaliliki, msinikalili mimi Mungu, msinikalili mimi Mungu. Mimi Mungu sirudii majaribu, mimi Mungu sirudii majaribu, wala mimi Mungu sirudii jaribu, maana mwanadamu nikilirudia utakuwa umelizoea kwamba ya tutaenda na tutatoka tena, maana huyu ni Mungu, tutaenda na tutatoka. Hapo utakuwa umenizoea mimi Mungu, wala hautoenda kwa hofu wala hautoenda kwa tetemeko kwamba kuna kitu Mungu anakifanya. Utaenda kwa mazoea kwamba tutaenda na tutatoka, maana tuna Mungu wa kweli. Kwa hiyo hilo litakuwa sio jaribu langu mimi Mungu, itakuwa yani hapo hautokuwa na ile hofu ya kwamba nidai kitu. Unajua utaenda tu kwa amani kwamba nitaingia na nitatoka. Maana tuliingia mara ya kwanza nilikuwa fukuto kubwa na tukatoka, hatukuathirika. Hata hapa tutaingia na kutoka. Akasema hiyo sasa mimi Mungu sihitaji. Kwa hiyo mimi Mungu sirudii kitu nilichokipita, mimi Mungu sirudii, maana nikirudia wanadamu mtanizoea mimi Mungu na mtazoea maajabu yangu mimi Mungu, na sihitaji yazoeleke maajabu yangu mimi Mungu. Huko sirudi tena, huko sirudi tena. Asi hapo nikapata jibu langu, nikapata tena amani, nikasema basi tuisubiri hatua Mungu ambayo anasema kwamba itakwenda kutokea na tutaishuhudia na muda sio mrefu. Kwa hiyo nikawa na amani kwamba yeye ndio anajua ni kitu gani kinaenda kutokea na kila mtu atakiona kwa macho yake. Kwa hiyo kwa sababu pale amenihakikishia kwamba harudii, nikapata amani. Nikaendelea sasa kumsihi Mfalme Zumaridi kwamba baba, kumbe tayari umeikanyaga hatua ya utambulisho, tayari sasa unakwenda kujitambulisha duniani, yani dunia sasa unakwenda kuitambulisha kwamba nimeshaingia duniani mimi Mungu, sio kwa maono tena, ni kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo nikapata amani kubwa, nikapanda, nikaendelea kuomba sasa kwa utukufu mkubwa. Ni wakati naendelea kuomba kwa utukufu mkubwa, alitokea Devi mbele yangu, lakini wakati huo nilikuwa simuombei Devi wala nini, nilikuwa naendelea kuiombea tu dunia na utambulisho wa Mungu uweze kudhihirika. Akawa ametokea Devi mbele yangu, lakini Devi alipotokea mbele yangu akiwa ameshika bendera za nchi zote. Yani nikamwona akiwa ameshika bendera za nchi zote, lakini wakati ameshika bendera hizo nikaona yani kila mwenye nchi, kila mwenye bendera ya nchi yake wakawa wanamfuata nani? Devi. Yani umati wa watu wanamfuata nani? Devi. Lakini walipokuwa wakimfuata Devi, yani kama vile kushuka kwake, sasa wanashuka kwake. Lakini kitu nilichoweza kukishangaa na kukistajabu Kustajabu, nilianza kuona wa mataifa ya nje kwanza, yani sikuiona Tanzania kwamba ikiwa inamfuata, nikaona wa nje kwanza, yani mataifa ya nje ya mbali wanamfuata, lakini wakimfuata cha ajabu, walipokuwa wakisogea mbele yake zile bendera za nchi, yani kama wakisogea labda China, bendera ya China inazama ndani ya Devi, inatoka bendera ya Mfalme Zumaridi. Sasa pale sikuelewa maana yake. Inazama ndani ya Devi, ikizama hivi inatoka bendera ya Mfalme Zumaridi, anawakabidhi kila mtu, yani wakawa wanapokea bendera ya mfalme nani? Ya Mfalme Zumaridi, lakini kutoka kwa nani? Kwa Devi. Basi hapo hapo nikaanza kuona nchi ambayo ilikuwa ya mwisho kabisa, nikaiona ni Tanzania ndio ilikuwa ya mwisho kabisa kuja kupokea bendera ya Mfalme Zumaridi. Basi nikaiona nayo nchi hiyo ikaja inajikongoja, nchi ya Tanzania, lakini wakati inakuja inajikongoja, yani kama vile ilikuwa imepigwa ganzi kwa wakati huo. Kwa hiyo ilivyokuja inajikongoja na yenyewe hivyo hivyo ikaja ile bendera hivyo, walipofika nchi hiyo bila kujitambulisha bila nini. Lakini sasa sikuweza kujua alipewa uwezo gani huyu Devi kwamba kuwatambua hii ni nchi gani. Yaani alikuwa yani hivyo akifika tu ile bendera inazama ndani, ikitoka anawakabidhi bendera ya Mfalme Zumaridi. Hivyo hivyo nikaona mataifa yote yamepeperusha bendera ya Mfalme Zumaridi, mataifa yote ikasimamishwa bendera hiyo. Bendera zingine zote zikazama ndani ya nani? Ya Devi, za nchi zote zilizokuwa zikiabudiwa. Hapo hapo nikasikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba hivyo ndivyo ilivyo, inakwenda kupepea bendera ya amani. Dunia nzima inakwenda kuwa na amani, dunia nzima inakwenda kuwa na amani. Hapata kuwa na mapigano, hapata kuwa na vita tena, hapata kuwa na mauaji ya kishetani, maana tayari anayekwenda kupepea ni mtawala wa amani, ni mtawala wa amani. Amani inakwenda kutawala dunia nzima, na dunia nzima inakwenda kuishi kwa amani na utukufu wangu mimi Mungu. Utazame sasa utukufu ambao unakwenda kushuka katika uso wa dunia na tayari umekwisha kuingia. Hapa hapo nikaweza kuona utukufu sasa mkubwa umetanda mataifa yote. Mataifa yote yamefunikwa na utukufu wa Mfalme Zumaridi na bendera zikipepea za Mfalme Zumaridi, na hakuna taifa lililokuwa likipinga bendera, yani likipinga bendera ya Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, lakini sasa ile bendera nilikuwa naiona ilikuwa ni rangi nyeupe, lakini ilikuwa rangi nyeupe, lakini rangi hiyo ilikuwa ni kama ya mawingu mawingu, yani ilikuwa kama ya mawingu mawingu zilizokuwa wakikabidhiwa. Basi hapo hapo sasa nikaendelea sasa kushangaa niliyokuwa nikiyaona katika ulimwengu wa roho. Lakini wakati naendelea kushangaa nikasikia tena sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba usishangae mimi ni Mungu, usishangae mimi ni Mungu. Hayo yote ni maandalizi, hayo yote ni maandalizi ya dunia kwenda kuikunja kama karatasi, na hakuna tena kipingamizi cha dunia kuikunja kama karatasi. Lakini sauti hiyo ilikuwa inatoka kwenye kifua cha nani? Kifua cha Devi. Wakati simuoni Mfalme Zumaridi wala nini. Nasema usishangae mimi ni Mungu, usishangae mimi ni Mungu, lakini kitoka kwenye kifua cha Devi. Na wakati huo sasa niko simwombei Devi, nilikuwa bado sijafika hatua ya kumwombea nani? Devi. Basi baada ya hapo sasa ile sauti ilivyoendelea kuongea hivyo, usishangae mimi ni Mungu, usishangae mimi ni Mungu, hivyo ndivyo ilivyo na hayo ndio maandalizi yangu mimi Mungu. Basi na mimi sasa nikaendelea tu kumshukuru Mfalme Zumaridi na kuendelea kumuomba sasa, Baba endelea kutenda maajabu duniani na wanadamu wazidi kushangaa na kustaajabia. Basi nikaendelea kumsihi hivyo Mfalme Zumaridi. Baada ya pale Devi akawa ametoka mbele yangu. Basi baada ya hapo ulitokea tu mwanga mkali sana. Ule mwanga uliangaza kwa kasi ya ajabu sana. Lakini jinsi ulivyokuwa unaangaza ulikuwa unapiga mpaka sehemu ambazo hani ni yani labda kwenye limwamba hivi unapiga ule mwanga unatokeza mpaka kule. Yani nikawa sasa wakati naendelea kushuhudia hayo matukio nikawa naona iwe kwenye mamiti unapiga ule mwanga unatokeza kabisa, yani kama vile miti imekuwa ni miepesi kama karatasi, unapiga ule mwanga unatokeza hivi unaangaza kila sehemu. Hivyo nikaendelea kuona, sikuona giza, sikuona eneo ambalo pana kificho labda au kichaka chenye giza, sikuona. Mwanga uliangaza kwa kasi ya ajabu sana. Basi baada ya hapo niliweza sasa kusikia tu yani shangwe za mbingu, yani mbingu sasa ilivyokuwa ikishangilia, ninasikia tu zeze santu zikipiga zumari, yani tarumbeta zinapiga, yani shangwe kabisa. Sasa nikajiuliza nimetokezea tena katika ufalme. Lakini sasa niliposema tu nimetokezea katika ufalme, nikawa kama vile nimetolewa kitu tu hivi kama vile pazia hivi, nikajiona niko duniani hapa hapa tu naendelea, lakini nasikia zile shangwe yani zikiendelea katika uso wa dunia. Basi baada ya hapo niliendelea kumsihi Mfalme Zumaridi mpaka mwisho, sikuweza tena kuona chochote kile, wala sikuweza tena kufunuliwa. Wakati nilikuwa naombea uzao wa kwanza sikuweza kufunuliwa, akaletwa tu Dave hivyo, wakati nilikuwa ni katika eneo la kuombea uzao wa kwanza. Kwa hiyo sikuweza kufunuliwa chochote kwenye uzao wa kwanza mpaka mwisho. Nami namshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho ameweza kunionyesha siku ya jana usiku. Sifa na utukufu namrudishia yeye. Tubarikiwe watumishi.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.